Na wafanyabiashara mjini Kakamega wamelalamikia uchafuzi wa mazingira unaotokana na majitaka na uhaba wa vyoo sokoni wanakofanyia biashara zao. Wafanyabiashara hao sasa wanasema wanahofia mkurupuko wa magonjwa iwapo mitaro ya kupitisha maji taka haitarekebishwa kabla ya mvua kubwa kuanza. Aidha, wameshutumu ubomozi wa vyoo walivyokuwa wakitumia, wakisema sasa hawana sehemu bora ya kujisaidia. Sasa wanaitaka serikali ya kaunti ya Kakamega kuhakikishia kuwa masoko yote yanapata vyoo ili kuwaepushia madhara.
Kwanza vile hii choo imetolewa, inabomolewa hivi. Hawa mama siku ya leo kuanzia asubuhi wameenda wamekuwa tu wakikojoa anyhow. Wamekuwa wakikojoa tu huku nje. Na hiyo ni uchafu. Hizi my drainage zimekuwa tu chafu. Soko ni chafu. Sisi tuliomba tangu mwanzo. Na gavana alisema vizuri ya kwamba hii mambo na kufagia soko, wafanyabiashara wenyewe wawe wakifagia. Na vile alisema hivyo, tulirudi tukapata ya kwamba wanapatia watu contracts hizi za kufagia soko.
Mtaro ziko hapa zinapitisha sewage. Sijui hii ghorofa ya Julika sewage yake inapita namna gani? Unapata mafi imejaa hapo, takataka imejaa hapo. Contract mwenye ulipatia sijui kama nalala ama kama ako kazi. Hiyo contract sisi tunaomba kwamba tupatie sisi wafanyabiashara, tunaweza fanya hiyo kazi ya kuclean hizi mambo na mitaro, hata ya kufanya kushika hizo mbana choo, ya kufanya chochote hapa sokoni, sababu pesa yetu sisi tunatoa kwa mfuko tukijua inataka itusaidie sisi wenyewe kwa kuendesha biashara.